Kwa majina naitwa Abushehe Hamisi, ni afisa kilimo, niko kwenye kata ya Kiomoni. Leo tulikuwa na zoezi moja la kuelezana kuhusu kubadilisha taka za majumbani kwenda kuwa fursa ya mbolea ambayo itaongeza uzalishaji kwa jamii zetu. Badala ya kwenda kutupa takataka zile, sasa wanaweza wakazalisha mbolea ambayo mwisho wa siku inakwenda kutumika majumbani mwao, kwenye mashamba yao na bustani zao ndogo za nyumbani. Tulichokuwa tunakifundisha hapa ni hatua za kuzalisha mboji, ambayo mboji inachukua hatua ya kuanzia siku ya kwanza mpaka kukamilika ni wastani wa wiki 5. Mboji yetu inakuwa imekamilika. Tunachokifanya, tunachimba shimo endapo msimu tunaoenda kuzalisha mboji ni msimu ambao tunajua ni msimu wa kiangazi. Lakini kama msimu tunakwenda kuzalisha mboji yetu tunajua ni msimu wa mvua au unaweza ukawa na hatari ya mvua, hatuchimbi shimo. Mboji yetu tunazalishia kwenye eneo la wazi, eneo la juu. Tunachokifanya, tunachohitaji kuwa nacho kwanza ni nyasi kavu. Tukishachimba kama ni shimo letu, tunapanga nyasi kavu kwenye kina kisichozidi sentimita 10, sentimita 5 mpaka 10, tunachimba shimo, tunazipanga nyasi zetu kavu chini kwenye shimo. Tukishamaliza kusambaza nyasi zetu kavu kwenye kina cha sentimita 5 mpaka 10, baada hapo tunachukua mabaki yetu ya vyakula. Tunaamini ni mabaki yoyote ya vitu ambavyo asili yake ni mimea, basi anaweza akageuzwa kuwa mbolea. Kwa kama ikiwa ni chakula kimebaki, ni maganda ya viazi, ni ndizi, ni nyanya zimebaki zikaoza, mabaki ya nyama na vyakula vyote vinaweza kutengeneza mbolea. Kwa tunachokifanya baada ya kuweka nyasi kavu, tutaweka mchanganyiko wetu wa vyakula vyetu vya majumbani sasa. Vyakula hivyo tunaamini tutakuwa vimeshafanyiwa sorting, maana wameshatenganisha takataka zile za aina ya plastiki na taka nyingine ambazo hatuzihitaji na kubakisha zile takataka tu ambazo ni za asili ya mimea. Wataweka kile chakula chao pale, mabaki ya vyakula utamwaga kwenye ile shimo lako, au kama ni eneo ya wazi isizidi sentimita 10. Sentimita 10 mpaka sentimita 20 angalau hapo katikati kwenye hiyo kina. Wataisambaza juu kwenye zile nyasi kavu. Kazi ya nyasi kavu chini kwanza ni kuzuia unyevunyevu, virutubisho vyetu visipotee vinavyozalishwa pale. Kwa nyasi kavu zitakuwa zinafyonza unyevunyevu kwenye haya mabaki ya chakula, lakini pia zitakuwa zinasaidia kuzuia virutubisho visipotee chini. Tukishaweka nyasi kavu, tukishaweka mabaki ya vyakula, kisha juu kama tutakuwa tuna nyasi mbichi kidogo nazo, maana tunaamini watu wanafanyia usafi wa mazingira wanapolimia. Kwa zile nyasi ambazo wamezilima zikiwa mbichi bado nazo zinakuwa ni fursa, ni mbolea tena. Wanazipanga kwenye kina kisichozidi sentimita 10. Wakishapanga nyasi mbichi juu kina kisichozidi sentimita 10, maana yake wanakuja hizo zinakwenda kurahisisha zoezi la uozaji kwa haraka zaidi. Kisha baada ya hapo, ukishaweka nyasi mbichi, tunakuja kuweka majivu. Unaweza kuweka majivu kidogo juu pale. Majivu unaweka kidogo sana. Kama ni mchanganyiko mkubwa sana basi usizidi kikombe kimoja cha robo lita. Ukishaweka majivu, majivu kazi yake kubwa kwanza ni kwenda kubalance pH ya kwenye hiyo mchanganyiko, pH ambayo mwisho wa siku inakuja kutumika kwenye udongo. Lakini kingine pia ni kusaidia kuua vimelea vya magonjwa na vimelea vya wadudu kwenye huo mchanganyiko wetu. Kama tunavyojua asili ya jivu pia ni kuua wadudu. Kwa wakishaweka majivu, baadaye watakuja kuweka samadi. Samadi inayowekwa pale ni kwa ajili ya kuongeza nitrogen kwenye huo udongo. Kama mtu amekosa samadi, anaweza akaweka nyasi za jamii ya legumes, hizo tunasema ni jamii ya mikunde, mimea jamii ya mikunde ikiwa mibichi inakwenda kuongeza nitrogen. Kwa kama ana nyasi za jamii ya mikunde anaweka, lakini kama ana samadi anaweka. Akiweka samadi ya mavi ya ng'ombe au ya mbuzi, mavi ya kuku asitumie kwa sababu yana asili ya nematodes kwa wingi, kwa maana minyofundo ambao wanaweza kwenda kuasili mizizi ya mimea atakayokuwa anazalisha pale. Kwa sana atumie mavi ya ng'ombe au mavi ya mbuzi. Akishaweka mavi ya ng'ombe au ya mbuzi pale kwenye kina kisichozidi sentimita 5, maana yake pale anakwenda kuongeza nitrogen kwenye mchanganyiko wetu. Akishamaliza hapo sasa anaweza akafukia na nyasi kavu ili kuzuia virutubisho visipotee hewani. Ataweka nyasi kavu pale kina cha sentimita 5, kisha baada hapo atafunika na udongo mchanganyiko wetu. Ukishafunika na udongo vizuri kabisa, unaweka maji, unanyunyizia maji juu. Maji ni kwa ajili ya kwenda kurahisisha uozaji wa zile nyasi kavu, samadi ile vinataka unyevunyevu ili viweze kuoza. Kitu kinachooza ni kitu ambacho kina asili ya maji maji. Kwa anamwagia maji kidogo juu pale, kisha tunaweka mti katikati ya mchanganyiko wetu. Mti unakuwa na kazi kubwa mbili. Kwanza utaruhusu hewa ya oxygen ipite kwa kiwango kidogo sana kule chini, lakini pia mti wetu utakuwa unatusaidia, itakuwa ni kama thermometer.
Atachonga mti wake vizuri, ataukita katikati ya ule mchanganyiko ambao ule mti sasa tutakuwa tunatumia kila baada ya wiki moja, siku mbili tatu, baada ya joto likishaanza kuzalishwa, tunang'oa ule mti pale, tunapima joto chini. Na mti huo ni mkavu. Kwa sababu tunaamini pale kwenye mchanganyiko wetu baada ya siku ya tatu joto litaanza kuzalishwa pale. Ikifika mpaka wiki tatu joto litakuwa limepanda mpaka limefika nyuzi za sentigredi 70 mpaka 75. Pale ni uozaji ndio unafanyika pale. Kwa ule mti utakuwa kazi yake ni kupima joto. Maana yake baada ya siku 5 unapima joto liko vile vile. Baada ya siku 10 ukipima joto likiwa liko vile vile haijapanda, kuna kitu umefeli kwenye kupanga nyasi zako, inabidi tu uanze kupanga upya. Lakini kama joto likiwa limeshaanza kuzalishwa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, joto ni kali zaidi, tunaamini sasa hapo itakuwa mchanganyiko wako unakwenda kuoza vizuri na utapata mboji iliyo sahihi na iliyoiva vizuri. Baada ya wiki tatu zikishakatika, tutatoa udongo wa juu kidogo pale tuliofukia, tunachanganya mchanganyiko wetu vizuri, kisha tunarudishia tena pale kwenye shimo letu, tunarudishia na nyasi kidogo kavu, tunafukia tena, hatuongezi chochote. Tunaacha kwa wiki mbili sasa za virutubisho kujijenga sasa pale. Ni wiki mbili ambazo joto limeshuka na wale microorganisms sasa viumbe hai wadogo wadogo wanaokwenda kurutubisha udongo ndo wanaanza kujijenga kwenye hizo wiki mbili za mwisho. Baada ya hapo jumla ya wiki 5 mchanganyiko wetu uko sahihi, mtu atakuwa anaweza akaenda kutumia shambani. Na tunashauri hii mbolea ya mboji isiachwe hewani muda mrefu, kwa sababu ni material ambayo yameozeshwa. Maana yake unapoenda kuacha muda mrefu hewani inaanza kurudi kukakamaa. Kwa hiyo inatakiwa ikatumike vile vile, ikarudishwe chini ardhini tena ili iendelee kuoza. Na mbolea ya samadi inatumika mboji yetu inavyotumika, akichukua ndoo moja ya udongo wa kawaida anachukua na ndoo moja ya mboji, unachanganya kwa pamoja, unaweka kwenye mashimo yako, unapanda mazao yako. Mboji itakuwa na kazi kubwa nyingi, inakuwa na kazi nyingi kwenye udongo, lakini moja ya kazi zake kwanza ni kubadilisha soil structure, kwa maana muundo wa udongo, lakini ya pili ni kubadilisha soil texture, kwa maana muundo wa kikemikali wa udongo. Soil structure maana yake kama udongo ni wa kichanga, inakwenda kubadilisha, unakuwa ni udongo ambao unatunza maji, haupotezi maji kwa haraka. Lakini soil texture maana yake kubadilisha muundo wa kikemikali kwenda kuongeza virutubisho nitrogen, phosphorus na potassium na virutubisho vingine vidogo vidogo. Ambapo tunaamini mboji itakuwa ni mbolea muhimu sana kwenye mazao yetu ya nyumbani, kwa sababu kwanza tutakuwa tunapunguza matumizi ya maji, lakini pili tutakuwa tunapunguza matumizi ya mbolea au kuacha kabisa matumizi ya mbolea. Kwa badala ya watu kuanza kununua mboga masokoni, wanaweza wakazalisha mboga zao majumbani wakiwa wametumia takataka zao kutengeneza mboji. Na mwisho kuanza kuokoa uchumi, kupunguza fedha ambazo wangetumia kwenye mboga na pengine pia kula mboga ambazo wamezalisha wao wenyewe. Asanteni sana.